Tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Bwana. Twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Bwana. Twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka. Shuka sasa, shuka sasa, maana
Ni wewe Bwana.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo,
Bwana unashuka.
Kwa Kenya yetu shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka. Tusamehe, tusamehe,
Maana ni wewe Bwana.
Tusamehe, tusamehe, maana ni wewe Bwana. Tusamehe, tusamehe, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka. Kwa taifa tusamehe, maana ni wewe Bwana. Tusamehe, tusamehe, maana ni wewe Bwana. Tusamehe, tusamehe, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka. Turehemu, turehemu,
Maana ni wewe Bwana.
Turehemu,
Turehemu, maana ni wewe Bwana.
Turehemu,
Turehemu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Bwana ni asante kwa sababu tunapokuita unashuka, turehemu na utusamehe na utuongoze katika taifa letu la Kenya. Tunahitaji msamaha wako, tunahitaji kurehemiwa na wewe, tunahitaji ukumbukwa na wewe kwa rehema zako. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, tutakuomba wanayetusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, neema yako ikawa juu yetu na kibali chako kikawa juu yetu, si leo bali siku zote, mpaka tutakapokuwa wazee wenye huvi, wenye mgogojo, kwa ajili ya utukufu wako. Dhabahu zote za giza za kila aina, za kuchanganyikiwa, za mawazo mbaya, zikawezwa, zikashindwa. Roho wa Mungu, karibu Bwana ukatuongoza. Sifa ni zako kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba tuketi wale tuko ndani ya kanisa, na then naomba wale ambapo wanayetusikiza wakiwa katika taifa letu la Kenya, sababu hapo ndiko ambao hao ndio marafiki zetu wa kwanza, na kuna marafiki wengine ambao wako katika taifa letu za nje. Naomba niwashike ugeni kwa neno ya mchana wa leo, ili Bwana aweze kuwalinda na aweze kuwahifadhi na aweze kuwakumbuka. Hakuna kitu cha dhamana kama kukaa karibu na Bwana, na hakuna kitu cha dhamana kama kutafuta uso wa Bwana. Kati unapotafuta uso wa Bwana, hakuna kitu ambao haiwezekani. Naomba tuweze kusemezana neno la Bwana kwa unyenyekevu sana, Na wewe ambao uko mbali, uko kwako nyumbani, uko katika mahali popote, naomba tu neno hili unapoisikiza iwe faida sana kwako na kwa uzao wa tumbo lako. Ninaomba Bwana ambao aonage sirini ya kulipe unayotutazama, na hii baraka isifike kwako we peke yako, bali ifike kwako na permanent generation ya maisha yako. Naomba tuweze kusoma neno la Bwana kitabu cha Matthew 8 verse number 20. Matthew 8 verse number 20. Naomba niweze kusomewa na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka.
Mathayo 8 mstari wa 20 nasema hivi: Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu
lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
ana pa kulaza kichwa chake. Asante, Bwana kubariki. Maandiko haya inasema vizuri kwamba Yesu ni baada ya Yesu kuwa na mkutano wa watu ambao walikuwa wanamfuata. Na wanafunzi wa Yesu akaambia Yesu, mahali utakapokuwa ukitembea, unajua waweza kuwa na watu, umati wa watu, uone ya kwamba hawa watu watakupeleka mbali, ama hawa watu wanakusaidia, ama hawa watu wataweza kukupeleka mahali ambapo unaona kwamba uko na security, ama uko na watu ambapo watasimama na wewe, ama uko na watu ambapo unaona ni wadhamana, wawezi kuacha kwa barabara. Labda unataka kufanya harusi, labda unaenda katika doari yako kutoa doari, labda unaenda katika kitu inaitwa harusi, unapanga harusi kubwa. Sasa wewe unaangalia wale watu uko nao, unaona kwamba hawa watu ni wazuri. Yesu alikuwa na umati wa watu, na yeye umati wa watu ulikuwa unatembea pamoja na yeye. Na ukitembea pamoja na yeye, ikawa hawa watu wanaambia Yesu, hatutakuacha, tutaenda pamoja na wewe. Lakini hawaelewi kwamba Yesu anaona roho zao. Hawaelewi Yesu anachambua, anaona mpaka vilindini za moyo za mwanadamu, anaona mpaka mawazo zile wanayewaza. Hii kitu ambapo Yesu anaambiwa, Yesu anaiangalia, anaona hii kitu ninaambiwa si ya kutoka vilindini za moyo, ni ya kutoka kwa ulimi. Ni ya kutoka kwa ulimi. Sasa Yesu alipoangalia akaona ni ya kutoka kwa ulimi, akaambia mwanafunzi mmoja, ndege wa angani, ndege wa angani, ndege wa angani na bweha. Ndege wa angani na bweha wako na bweha wako na mashimo ya kuweza kukaa wakati ule kunapokuwa na baridi, kunapokuwa usiku, kunapokuwa kunanyesha. Bweha wako na shimo zile wanaingia wanapumzika. Lakini mimi mwana wa Adamu nimeshindwa mpaka na bweha, sina shimo ya kupumzika, sina mahali naweza laza kichwa changu, sina mahali ninaweza nikasema nitaenda kupumzika, kwa sababu sina mtu ambapo anayeniwaza ndani ya mawazo yangu, ndani ya nia yake, ndani ya mawazo yake, ndani ya moyo wake, hakuna mtu aliyenipokea. Bwana turehemu sana. Maandiko inasema vizuri. Maandiko inasema vizuri ya kwamba Yesu akaambia hao wanafunzi, mimi sina mahali pa kulaza kichwa, sina mahali. Na wale watu wanaambia, si watu wajaokoka, si alikuwa anahubiri baa, si alikuwa anahubiri huko nje, alikuwa anahubiri kwa watu ambapo wanamwambia tutakufuata, tutaenda na wewe. Lakini Yesu anapochungulia ndani ya moyo wao, anaona hao watu ni unafiki, hao watu ni ujanja, hao watu ni kiburi, hao watu ni kunidanganya. Ndio maana akawaambia vizuri, bweha wako na pango, bweha wako na pango, bweha wako na pango ambapo mahali waweza kaa, wako na pango ya kukaa. Yeah. Akarudi akatoka hapo akamwambia, kando na bweha, ndege wa angani wameweza kutengeneza kiota chao, wameweza kutengeneza kiota chao katika juu ya mti. Na hii kutengeneza kiota chao Wakati usiku inatua, kuna kuwa giza, wanaenda wanalala juu ya mti. Hawa ni ndege. Lakini mimi mwana wa Adamu sina mahali naweza nikapumzika. Sina mahali naweza nikapumzika. Ndege wa angani wako na mahali waweza wakapumzika, lakini mimi sina mahali pa kupumzika. Sababu wa Kristo tulikosa kupiga magoti tuweze kutafuta uso wa Bwana. Tulikataa kuomba tutafuta uso wa Bwana. Tuko sapoti kupiga magoti yetu chini, tutafute uso wa Bwana, tuambie Bwana tunamhitaji. Tujirika kwamba unainua familia yako, unainua watoto wako, unainua mke wako, unainua bwana yako mbele za Bwana. Unaambia Bwana, sababu huna mahali pa kulala, njoo ukaage kwangu. Yesu anatafuta mtu atakapomkaribisha ndani ya boma yake, akamwambia Yesu, ninakuhitaji ndani ya boma yangu, ninakuhitaji ndani ya maisha yangu, ninakuhitaji ndani ya mume wangu, ninakuhitaji ndani ya mke wangu, ninakuhitaji ndani ya watoto wangu, ninakuhitaji kwa mama, nakuhitaji kwa familia yangu, nakuhitaji kwa sita zangu. Njoo Yesu ukaage kwangu, nawe uwe kwa njia ya utakatifu. Unaambia Bwana, njoo ukalala kwangu. Sai Roho wa Bwana anazunguka anapoangalia ile mashida tuko nayo, dhambi zetu zimetuma Bwana akae mbali nasi. Heri watu atakaye ghairi na kuambia Bwana aweze kuturehemu, aweze kutusamehea. Sababu Yesu akisema sina mahali pa kulaza kichwa, ni kumaanisha ya kwamba ako mbali na sisi, ako mbali na sisi. Ni kumaanisha ya kwamba Bwana ako mbali na sisi. Heri tukamrejea Bwana, heri tukamrejea Bwana Yesu, na utamrejea na njia ya kuripenti na kuambia Bwana aweze kuturehemu, aweze kutusaidia. Ndege wa angani wako na kiota, bweha nao wako na pango, wako na pango, lakini Roho wa Bwana anahangaika, Roho wa Bwana anasumbuka, Roho wa Bwana anatafuta mahali pa kutua, anatafuta mahali aweza akatua akapumzika na apati. Heri mtu atakapoambia Bwana, moyo wangu wa kutamani ukuja ukaishi kwangu, ukuja ukae pamoja na mimi. Bwana, ninakutamani ukuja ukae pamoja na mimi, uweze kunirehemu, uweze kunirehemu, uweze kunirehemu, uweze kunirehemu. Wewe mtu atakapoambia Bwana, unajua neno ni ngumu sana, ati mimi sina mahali pa kulaza kichwa. Unajua, una imagine Yesu akijilinganisha na bweha. Chukua hii uzito, Yesu akijilinganisha na bweha. Una imagine Yesu akijilinganisha na ndege wa angani. Na saa hiyo tunasema tunampenda Yesu. My sister, my brother, uliye katika nchi za nje na uliye katika taifa letu la Kenya, heri kupa Bwana nafasi ndani ya maisha yetu. Moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani. Nimekuja nikuabudu Bwana, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu. Mambo mengi umenitenda Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda.
Bila wewe mimi siwezi Baba, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi si kitu Baba, bila wewe mimi si
kitu,
bila wewe mimi si kitu, bila wewe mimi si kitu. Nimekuja nikuabudu Baba, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu Baba, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu. Bwana ni asante sababu nimekuja nikuabudu, moyo wangu wa kutamani, tusaidie kuishi kwako. Utakaposikia neno hili mkomboe na muweze kutafuta uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante Emmanuel, asante Mungu wa mianga mikubwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Tembelea wote atakaposikiza akiwa mbali akiwa karibu, na wote wakumbuke na warehemu. Kapokea heshima na utukufu kwa jina kuu la Yesu aliye tena Mwokozi wa na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Tunawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi. Asante.